Pi Network ni nini? Pi Network ni mradi wa sarafu ya kidijitali, cryptocurrency, ulioundwa ili kuruhusu kila mtu wa kawaida kushiriki kwenye dunia ya blockchain bila kuhitaji vifaa ghali wala umeme mwingi. Tofauti na Bitcoin au Ethereum ambazo zinahitaji kompyuta zenye nguvu, mining rigs, Pi Network inaruhusu watu kuchimba, kuminya Pi kwa kutumia simu ya kawaida, kwa kubonyeza kitufe mara moja kwa siku. Lengo kuu la Pi Network ni kuifanya cryptocurrency iwe ya watu wote, si ya matajiri au wataalam wa teknolojia pekee. Pi Network ilianza mwaka gani? Pi Network ilianzishwa mwaka 2019. Mradi huu ulianzishwa na wataalam wa sayansi ya kompyuta kutoka Chuo Kikuu cha Stanford, Marekani, wakiongozwa na Daktari Nicolas Kokkalis, Daktari Chengdiao Fan. Waliona changamoto kubwa kwenye cryptocurrencies zilizokuwepo. Zinahitaji gharama kubwa, zinatumia umeme mwingi, zinawafikia watu wachache tu. Ndipo wakaamua kuanzisha Pi Network kama suluhisho. Malengo makuu ya Pi Network. Malengo ya Pi Network ni pamoja na: moja, kuwezesha kila mtu kumiliki crypto. Pi Network inalenga kuwapa nafasi wanafunzi, wafanyakazi, watu wa kawaida kumiliki sarafu ya kidijitali bila gharama. Mbili, kujenga uchumi halisi wa Pi. Si kuchimba Pi tu, bali kutumia Pi kununua bidhaa, kulipa huduma, kufanya biashara ndani ya mfumo wa Pi. Tatu, kukuza mtandao wa watu, community. Pi Network inaamini thamani ya sarafu inatokana na idadi ya watumiaji wake, si tu teknolojia. Nne, kuelimisha jamii kuhusu blockchain. Pi Network inalenga kuelimisha watu blockchain ni nini, usalama wa wallet, umiliki wa mali ya kidijitali. Mkakati wa Pi Network ni upi? Mkakati wa Pi Network umegawanyika katika hatua, phases. Hatua ya kwanza, kujenga jamii. Kusajili mamilioni ya watumiaji duniani, kuhamasisha watu kuchimba Pi kwa simu. Hatua ya pili, kujenga teknolojia. Kuanzisha Pi Wallet, kuanzisha Pi Browser, kuandaa mainnet. Hatua ya tatu, matumizi halisi, utility. Kuruhusu app za Pi, Pi Apps, biashara kutumia Pi kama njia ya malipo, kujenga uchumi wa ndani wa Pi. Hatua ya nne, ugatuzi kamili, decentralization. Pi kuwa sarafu huru ya blockchain, watumiaji kuwa na udhibiti kamili wa mali zao. Hakuna mtu anayeweza kurejesha Pi zilizopotea au kuibiwa. Falsafa ya Pi Network. Pi Network inaamini sarafu ya kidijitali inapaswa kuwa ya watu, kwa watu na kwa matumizi ya kila siku. Hitimisho. Pi Network si mradi wa utajiri wa haraka, bali ni mradi wa muda mrefu, mradi wa elimu, mradi wa kujenga uchumi wa kidijitali wa watu wa kawaida. Mafanikio yake yanategemea nidhamu ya watumiaji, uaminifu wa jamii, matumizi halisi ya Pi.